Vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Wanasema Fahyma ako na ujauzito. Wanasema Fahyma ako na mimba. Na siku ya jana pia Fahyma aliweza kuposti, ilikuwa ni video moja hivi ambayo ni ya, hii ilikuwa ni video ya Zuma Udaku. Alikuwa akiambiwa na mashabiki zake kwamba tupostie mimba ya Fahyma. Unaona bwana, na Zuma Udaku akaja akamwambia kwamba Fahyma, tunaomba tuone tumbo lako please. Lakini Fahyma akamwambia kwamba hebu acha umbea bwana. Akaiposti pia hiyo nanili kwenye akaunti yake ya Instagram, kwenye Insta story kule. Anasema kwamba hebu acha umbea. So alikataa kuonesha tumbo. By the way, Zuma Udaku yeye alisema kwamba hebu tafadhali tunaomba tuone tumbo lako Fahyma, kama kweli wewe sio mjamzito. Sasa kuna video hapa bwana ambayo inamuonesha Fahyma akiwa anapata chakula na kuna rafiki yake hapa bwana akawa anamrekodi na vitu kama hivyo, na akawa huyo rafiki yake pia anamwambia kuhusiana na ujauzito. Na tuangalie jamani hiyo video, alafu nitarudi kukusomea comment mbili tatu za watu tuone wanasema nini.
Jamani, mama mja, mama mja, mama mja, hapana. Hiyo jorofu ni ya mtata wewe. Eti je, amekula jorofu yetu we? Hapana, haiwezekani. Hata kama ni wa kike haiwezekani. Hata kama ni wa kike haiwezekani. Yo, we're popping here. Tunakula. Jamani, mama mja, mama mja, mama mja, hapana. Hiyo jorofu ni ya mtata wewe. Eti je, amekula jorofu yetu we? Hapana, haiwezekani. Hata kama ni wa kike haiwezekani. Hata kama ni wa kike haiwezekani. Yo, we're popping here. Tunakula.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema mbona kama shogangu kweli ana mimba, maana huu ulaji na kunenepa huku sio pa kawaida. Anasema kwamba huyu mtoto atakuwa ni wa kike. Unaona bwana, huyu akaja akasema anasemaje? Anasema kwamba anamuiga Paula, kaona Paula kabeba mimba naye kajibebesha. Huyu akaja akasema kwa hiyo watu wasizae kwa kuwa Paula atazaa. Anasema komenti yako inachekesha. Huyu akaja akasema mjinga wewe, kwa hiyo asizae kisa mjinga mmoja tu eti Paula. Huyu akaja akasema we naye usikalili maisha, yani mtu asifanye mambo yake kisa fulani kafanya. Huyu akaja akasema wewe ni mbwa. Huyu akaja akasema yani komenti yako inachekesha, hivi unaweza umuiga mtu kuzaa kweli? Huyu akaja akasema Paula ni mdangaji na tulishukuru sana Mungu alipata hiyo mimba ili azae. Yani haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba tena we ni mbwa mwitu kweli kweli. Huyu akaja akasema anasemaje, kila siku kwamba kila siku analuiga. Sijui kama mna akili nyinyi. Analuiga ndo manake nini? Ndo anaiga. Huyu akaja akasema pia kwamba kwani Paula ndo nani? Au akipata mimba nchi yote inafaa kukaa kimya wamsubiri yeye azae? Huyu akaja akasema kwamba sijui kwa nini simuelewagi huyu binti kabisa yani. Huyu akaja akasema hata mimi. Huyu akaja akasema umuelewe ndo iweje labda. Kwa sababu kwamba hata yeye hakuelewi, kwa hiyo pambana kusudi naye akuelewe. Kwa sababu kwamba kwani yeye anakuelewa au kimbelembele chako tu. Yakaja akasema kwamba na anakula kiuchafu lakini huyu kaa. Yakaja akasema kwa kweli yani. Kwa sababu kwamba yani mimi sipendi mtu anakula akiangusha umo umo chakula na anainamia hapo, utasema ndio leo kapata chakula. Yakaja akasema kwamba yani ni mchafu kweli kweli huyu mama. Kwa sababu kwamba hasa si anakula mwenyewe jamani. Sasa uchafu hapo unatokea wapi? Kwa sababu kwamba huo ulaji bwana sio ndo uchafu wenyewe. Anasema kwamba ndo anakulaje hivyo ise.
Yakaja akasema kwamba anasemaje, kwani chakula si ni chake jamani? Hebu acheni ujinga, nyinyi wenyewe ni vile tu hatuwaoni, ndio maana mna comment upuuzi. Kwa sababu kwamba asilimia kubwa ya maslay queen wanavyokula utadhani wa shamba wa chakula. Yakaja akasema sijui kwa nini simpendi huyu dada, kwanza anakula kiuchafu sana. Kwa sababu kwamba kwani yeye anakupenda, ukila kiusafi wewe inatosha. Yakaja akasema sema na roho yako aisee, iache chuki za jumla. Yakaja akasema pia kwamba bado hujasema. Anasema siku si nyingi Fahyma atakuwa na njano. Yakaja akasema sijui nacheka nini jamani, kwa sababu kwamba nilijua Keisha yule ambaye ni albino. Yakaja akasema kwamba tupisheni hapa watu wafupi vidole vifupi kama nyundo. Yakaja akasema kwamba mjinga wewe, anasema kwamba mrefu wewe kama sanamu. Kwa sababu kwamba mikorogo imetosha sasa. Kwa sababu kwamba ila huyu bwana ila huyu anasema kwamba ila huyu ni albino au zeruzeru wa kawaida. Yakaja akasema kamuuliza atakujibu. Kwa sababu kwamba ni nani huyu tena jamani, mbona simfahamu? Kwa sababu kwamba kuigaiga tu, yani kitu akifanya Paula na huyu lazima atafanya. Kwa sababu kwamba mjinga wewe, kamuiga kitu gani? Kama ni kuiga basi Paula ndo anaiga, maana alikuwa anasoma udaktari akaja kwa nguo kama Fahyma. Lakini pia alivyoona Fahyma anatembea na Rayvanny na yeye pia akafanya hivyo hivyo. Sasa hapo nani anaiga? Hebu tafuteni kazi, muache watu waishi maisha yao. Phew. Yakaja akasema kwamba Fahyma zaa bwana. Yakaja akasema mbona anakuwa wanjano sasa? Maana huyo mjamzito gani huyo? Kwa sababu kwamba kwani usikii hapo anasema hata kama ni wa kike. Yakaja akasema kwamba anapendaga kujizushia na mimba mara nyingi sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba akawa mwekundu alafu kifutu kifupi. Yakaja akasema wewe mrefu tuambie huko mbinguni Mungu anasemaje? Kwa sababu kwamba watu wakigonganisha vikojoleo wewe unategemea nini? Hata akiwa na mimba jamani, sini yake. Sini sawa tu. Mnatafuta mpaka mtoto wa kike abare ndio azae tena jamani. Okay, kwamba mnatafuta mpaka mtoto wake abare ndo azae tena jamani. Kingine bwana wa kumzalia naye. Sasa kwa nini asizae? Hela ipo, mahusiano yenye afya anayo, acha zae tu. Akizaa ni kwani kuzaa ni dhambi? Ana mimba, ana mimba, ana mimba, ana mimba. Hebu tuleteni mada nyingine bwana. Allah. Yakaja akasema kwamba puu ndo anakulaje hivyo? Kwa sababu kwamba kwani ni nani huyo? Kwa sababu kwamba kwa hiyo ashindwe kuzaa wakati ana bwana. Yakaja akasema apunguza mkorogo jamani, aliyetuaminisha weupe ndo uzuri ni nani?